Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na tafsiri ya Qur'an na tukafika Surat Ar-Rum. Surat Ar-Rum aya ya 38. Na tukafika mahala tulipofika, maelekezo ya aya hii ni makubwa sana. Kusikiliza ni kitu rahisi, sasa kutekeleza ndiyo ngumu. Kutekeleza ngumu sana, kwa sababu kutekeleza inapigwa na vita aina kwa aina. Tukafika, Shekhe kachukua ushahidi ya aya nyingine katika Surat Al-Ma'arij aya 19 mpaka 21. Maana muujiza ya Qur'ani tofauti na utungaji wa maulama. Maulama wana mfumo fulani wa kutunga kitabu au kutunga kitu chochote, na mtu hawezi kutunga kitu bila kusomea. Na mtu ukikuta tu hivi kasoma halafu akaamua kutunga kitabu, ukimwona alimu yoyote akasoma ikawa hakupitia katika mfumo wa utungaji, basi msomi yoyote atakayesoma atamtia katika makosa. Utakuta utaingia katika makosa mengi sana bila kujijua, aidha katika uhai wako au baada ya kufa kwako. Kila kitu lazima upitie. Ukitaka kuingia mambo ya zaka, lazima usomee ile zaka, usome vizuri, ndio khilafu katika mirathi. Ukitaka kuingia kuifanyia kazi, maana yake kutekeleza, lazima usome ile mirathi. Katika sala hii tunayosali vile vile usomee sala. Sidhani hapa, sidhani mimi watu wanaisomea sala. Anayetokea mtu anasali tu basi na anasoma katika vitabu vya fiqh, alafu basi fika anavyofundishwa ndio hivyo. Lakini hadi tukae tujue kuna mambo ambayo kuna maulama wa fiqh ni special yao, na kuna maulama wengine wa sunna, kuna maulama wa usul. Hii fiqhi, kuna fiqhi na kuna usul alfiqh. Utasoma fiqhi tu bila kusoma usul alfiqh, utakuwa na ukasoro mkubwa sana. Na kuna ulum al-usul yenyewe hasa ile, ikiwa hakusoma bana atayumba sana. Kuna ilmu alhadith, unaweza kusoma Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abd bin Nadhir nachukua, lakini kuna usul alhadith, maulama wamesomea miaka na wametunga vitabu vingi tu. Kimbilia kwenye usul alhadith utayumba Sheikh. Wewe jaribu msomi yoyote afatilize sala wala asende nje. Sijui hii sala tunaisali na mambo tunayofanya ndani ya sala, ndugu zetu masuni wanasali, lakini sasa ufatilize katika maulama wazito wamepokea vipi hiyo sala mpaka wakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasali vipi? Fatiliza, utakuta tofauti na sala maulama na mazungumzo wanayesema na ilmu waliopata tofauti na utekelezaji wako wa sala, tofauti kabisa. Akhlaq, tabia nzuri inavyotakiwa au Muislamu na tabia mzuri, soma kwa maulama wetu wote hao, soma kwao. Na siku zote nazungumza nasema, kati ya maibadhi na ahli sunna wal jamaa ni tofauti ndogo sana katika furua. Hawa lazima waungane wawe kitu kimoja, na ikiwa hawakuungana wakawa kitu kimoja, wanasoma pahali pamoja, wanasali pahali pamoja, wanakuwa hawana mshikamano, wallahi siku ya kiyama hakuna mtu atakayevuka. Haya mambo ya bla bla, mdomo mdomo huo ukaacha mdomo wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakupa mlimi, kakupa fursa ya kuzungumza, uhuru wa kuzungumza. Jionee huruma, utaulizwa. Wa'lam bi annaka al-mas'ulu an kulli ma kunta bihi taqulu, ujua kama utaulizwa kila unachokisema utaulizwa kwa kiyama, sijui utajibu nini. Usalama wako ni kuleta umoja tu na amani, na mashekhe wetu maulama wetu tuwaheshimu mahala popote anapotoka, ikiwa sunni ikiwa ibadhi, wote tuwaheshimu maulama wetu. Ikiwa hukupita njia namna hii, ukiona alim yoyote yule, alim sio mtume, anaweza akakosea, na akikosea natakiwa wewe umtetee, kwa sababu yeye ameshaondoka. Siku nyingine anaweza kutokea masala akazuliwa tu, wala haitokani kwake, ili watu wanataka kutoa fitna kati ya Waislamu, wasijuane Waislamu. Na sisi lazima tuwe makini, hata kitu kidogo usijekaa kizarau. Leo wako wapi Waislamu? Leo wako wapi leo Waislamu? Utakuta Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanasukutana, wenyewe kwa wenyewe wanapondana, wenyewe kwa wenyewe wanakufishiana, wenyewe kwa wenyewe. Hakuna kweli tusalimika siku ya Kiyama, na sisi hapa tunapita njia tu. Kwa hivyo tuchukue hadhar kubwa sana, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuungane, tuwe kitu kimoja, tufuatilize ukweli iko wapi na uongo iko wapi, sahihi iko wapi na batili iko wapi. Tuna makosa mengi sisi ikiwa hatukuungana katika njia ya usalama na amani na kufuatiliza ukweli kwa heshima na adabu, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hivyo tuwe makini, tuwe makini, na hatujui wakati gani mtu ataondoka, hatujui wakati gani mtu ataondoka. Wallahi nikikupeni mambo ambayo tunaisikia na tumeona. Siku moja wallahi ibra kubwa sana Unguja, kuna mtu mmoja mashaallah katoka nyumbani kwake kwenda kufanya ziara mahala, yeye na mkewe kwenye Vespa hiyo. Unajua ile Vespa. Huyu bwana anakwenda kwa usalama, sio katika mwendo wa fujo wa nini, anafuata sheria za barabara. Ni mtu mashaallah makini. Basi anatoka pale nyumbani kwake hakufika tena, wote wawili gongo pale wamekufa. Kuna kijana mmoja anatoka Oman kaja kufanya ziara Unguja. Unajua watu wa tukitaka tusipotaka, mahusiano makubwa sana kati ya Waomani na ndugu zetu Waswahili, tuna mahusiano makubwa sana. Ukisoma tarehe bana, huwezi kuwa na chuki na Mswahili wala Mswahili hawezi kuwa na chuki na Muomani hata siku moja. Lakini sasa kitu gani kinachofanyisha kuna fitna? Fitna ni kitu kibaya sana. Basi katoka maskini huku anakuja ziara, basi hajawahi kumaliza ile ziara vizuri. Kijana kabisa, kijana bichi, wametoka magari yao, wamepata ajali njiani hapa, kila mtoka Oman. Kuna mtu mmoja haifai kuwataja kwa majina, lakini wametoka Pemba, mtu na mkeo walikuwa wanapendana hatari, ni wa kuiga hasa, akachukua mfano na kazaa watoto wakubwa, na kila mtoto amwambia mwenzake, sogea upande ni nikae mimi. Basi watoto wake wametangulia kwenda Oman, basi anakwenda ziara kwa furaha kabisa, kwenda kufanya ziara. Basi katika matembezi tu hakumaliza ile ziara, walipata ajali njiani wakafa. Na wajua. Kwa hivyo tuchukue hadhar, tuwe makini sisi, tuungane na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukutane pahali pazuri huko akhera. Semeni amin. Hii ndiyo kazi ya kufanya. Lakini mambo ya kumjengea chuki huyu, hasad huyu, na kazi yako unatafuta ambaye kama vile kuku anavyotafuta chakula, wewe unamtafutia mwenzako aingie, maanake unamtafutia au na makosa tu pate.
Kwa hivyo jana tulifika kuhusu habari ya tabia ya binadamu, maumbile ya binadamu, na tukasema maumbile ya binadamu kuna namna mbili. Namna ya fitra alimuumba Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna maumbile ya binadamu kaitafuta yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuelekeza ni neno innal insana khuliqa halua. Labda Sheikh Rashid utusaidie kidogo mashaf, tutazame sura hii ya Al-Ma'arij, tupitie kidogo tu, hatupitie kwenye katika sura Al-Ma'arij. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini katika sura Al-Ma'arij? Anza mwanzo tupitie kidogo. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Naam. Sa'ala sa'ilun, sa'ala sa'ilun abab. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi'. Huyu sa'ala sa'il, kauliza muulizaji kwa njia ya inadi. Maanake siku zote binadamu akienda nje ya usawa ni mtu wa kupenda sana inadi, maana istihzaa, kwa njia ya dharau. Huyu Nadhr bin al-Haritha, huyu bin al-Harith, huyu ni mpinzani mkubwa sana wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo mwenye kuhusika na suala hii na wanaomfuata, kikundi kikubwa anamfuata katika jamaa zake. Hatuko kwenye tafsiri, kuna tunapitia kwa mukhtasar sana. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', kwa adhabu maanake inayotokea min Allah, kutoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa njia maana Mtume sallallahu alayhi wasallam sio anagania adhabu kali mtu asiyofuata haki, unafahamu. Sasa yeye akauliza kwa njia ya istihzaa hiyo adhabu yenyewe, sijua kwa njia ya istihzaa, maana istinkari, maana yake anaikanusha kama hayo si kweli,
Anauliza kwa kejeli.
Kwa ukejeli, bi'adhabin waqi' min Allah.
للكافرين.
Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi'. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi'. Adhabu hii inayothibitia itawapata nani? Alkafirin, ambayo makafiri hawa ikiwa hawakutubu, laysa lahu dafi'un, haina mteteaji. Hakuna kiumbe chochote itakayoitoa adhabu hiyo wasiipate wao, ikiwa watakufa katika njia ya ukafiri. Min Allah, au sio? Min Allah fil ma'arij. Adhabu hii inatokana na Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kumiliki njia zote. Njia hakuwa wakijua hapa juu kama kuna njia, na al-ma'arij njia ya hewani. Sasa hivi wataalamu wanajua kidogo, sio wama utitu min al-ilmi illa qalila. Leo njia ya hewani ikiwa hujui huwezi kwenda mahala popote, kama ilivyokuwa njia ya ardhini. Ndege unataka kwenda wapi? Unataka kwenda London, ina njia zake huko huko juu. Itakwenda Oman, hiyo ina njia yake huko huko juu. Itakwenda China, itakwenda mahala. The Maarij, Maarij ni njia ya hewani au kuwa ki. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kuna nini? Kuna njia kathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wataalamu baada ya kuzunduliwa hivi na kupata mwangazo wa elimu ya alfadhaa, Mwenyezi Mungu kasema hivi hivi, kila ukienda wanaziona hizi njia, na mpaka sasa hivi njia hawezi kwenda mahala popote juu bila kuwa na njia, asikudanganya.
Pata njia.
Fil ma'arij, fil ma'arij, hiyo njia hii taruju almalaika, malaika wote wanapita katika njia hizi. Kama sisi tunataka kwenda Ubungo au airport au wapi, sikuna njia,
Nchi ya maalum.
tunaweza kufungua njia nyingine. Taruju almalaika, malaika wote wanapita njia hizi, na njia hizi ya nani? Allah, Allahu dhul ma'arij, mwenye kuzimiliki hizo njia. Na ikiwa hataki Allah subhanahu wa ta'ala kuvitumia hivi njia zake, wataalamu wote watakuwa hawana elimu wa kuzijua hizi njia. Sifahamu. Leo wamegundua watu, mtu anakaa tu hapa kwenye, anafanya mahesabu yake, ikiwa huko kwenye manuari ya kivita ile au katika nchi yako au nini, mie kompyuta, nafanya mahesabu yake, mimi nataka nipige nyumba iliyoko pahala fulani, yeye yuko mbali huku, masafa ile sarukhi inakwenda kilomita ngapi na inakwenda spidi ngapi, anafanya mahesabu yake pale, anaiendesha pale pale, kuongeza spidi na kupunguza huku huku juu. Fil ma'arij. Sheikh Ramadhani upo? Inakwenda naiendesha, inaendesha, inaendesha, inakwenda, anaongeza spidi na inapungua mpaka anaiangusha mahala anapotaka.
Sasa ikiwa katika nchi yako au katika manuari yako hamna kinga ya kuizuia ile kitu, na hii inakujulisha dira hapa, kama ikitakuja wewe unakaa pale, hakuna kulala katika ulinzi. Ikiwa katika nchi yako wakati ukivita ndani ya manuari, unatazama pale, unaangalia kompyuta yako inasema nini, sio na chombo kinakuja ishaanza kutokeza sasa, na muda fulani itafika na malengo inawekwa hapo, na wewe unaweka unatengeneza njia yako naye kuja kuipatiza kule kule juu kabla ya kufika hapo. Utaipatiza wapi sasa? Sehemu gani unaitaka? Unairipua kule kule juu. Na sasa hivi watu wanaogopana, kwambie ni mambo kama hayo, wanaogopana sasa hivi. Sasa hivi kuna vyombo kwa hawa, ukitoa pale anaweza akaipunguza spidi hapa hapa, halafu akairudisha ikaripuka pale pale mahala inapotoka. Sasa haya sawarikhi hizi zinazotolewa sasa hivi utatoa kuonea watu ambaye waliokuwa. Basi hizi njia hizi dhil maarij, sala sailun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi', adhabu yake haina dafi' ya kuzuia. Bomu unavyoitoa kuipeleka mahala, wale watu wakiwa makini wanaye dawafi ya kuzuia ile, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu haina dafi'. Laisa lahu dafi'. Hii inatokana wapi? Min Allah. Hii adhabu ya makafiri inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu yake hakuna kinga, hakuna kiumbe chochote, hawana njia, hawana uwezo wa kujikinga. Wewe uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ujikinge na kutokufanya makosa, na una uwezo huo.
Nyingine.
Laisa lahu dafi'un min Allah dhil ma'arij, dhil ma'arij, mwenye njia. Na Allah subhanahu wa ta'ala zote hii utaalamu wa njia walizopata, Allah akitaka kuwazuia anawazuia mara moja, wasizione wasizijue hizi njia. Hata ndege unaweza ikatoka akienda mahala, dira yake haifanyi kazi, njia haioni, inapotea huku huku. Na Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu anakiendesha yeye. Wewe una uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ilmu, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Anatoa ndege hapa baada ya futi idadi fulani kutokana na mvuto wa ardhi kwenda kule juu. Unafahamu ndege tena inakwenda, na wakati yote ikiharibika haina uwezo tena ya kushuka. Sheikh, ile smaki ya ardhi kinakuwa na mwisho, kama smaki hiyo smaki ile naiweka namna hivi, smaki ina mwisho wa kuvuta. Wewe ukujua misikiti hapa au juu ya mti ukaja ukaanguka kwenye ardhi, kitu gani kilichokuangusha pale?
Ni smaki iliyopo ndani ya ardhi inakuvuta wewe. Kweli si kweli? Lakini sasa ikiwa uko mbali sana, ile smaki ya ile ardhi haina nguvu tena, na hizo ndege na hizi alati wanazozifanya walizoziunda, wanapita sehemu ambaye smaku ya ardhi haina nguvu tena kuvuta. Natazama hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta ndege ina watu zaidi ya 400 ukisafiri nchi yao mbali, ndege kubwa, na napita sehemu hiyo, ikija ikizimika engine
Haina shida.
inapita njia hiyo hiyo, akakupa utaalamu wa njia. Sasa ile ndege kuna kitu kidogo tu ikiziba tu mafuta au nini, basi hamna kitu tena pale. Taruju almalaika. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala katuambia katika sura hii kwamba njia hizo anazipitia malaika tu, hakusema sisi, kwa sababu hajafikia wakati ule. Baada iliposhuka Qur'ani, elimu hii ya anga bado haja, lakini kashatuambia kama kuna njia na malaika wanapita hapo hapo. Waruh taruju malaika waruh. Kwa nini malaika wote wanapitia njia hiyo? Hakusema taruju malaika basi inatosha, lakini akasema waruh. Ruh Jibril alayhi salam, na Jibril naye anapita njia hiyo hiyo. Njia hizo anazipitia malaika na Jibril anapitia njia hizo hizo. Taruju almalaikatu waruhu fiha, waruhu
Ilai.
ilayhi, taruju almalaikatu waruhu ilayhi. Hapa ilayhi watu wengi wanapotea. Nini maana ilayhi? Tuiache. Taruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukilinganisha na mahisabu yetu hii ya kidunia, kwa sababu hii haya mahisabu yetu ya kidunia hii ni hapa hapa inatumika duniani, kutokana na mzunguko wa jua na dunia. Masaa inapatikana, dakika, siku, wiki, mwezi, mwaka, haya yote yote ni hapa hapa duniani. Lakini siku moja kwa mahisabu yake nje ya dunia ni sawa sawa na miaka 50,000 kwa mahesabu yetu sisi. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Inategemea sasa. Halafu katika surati Sijda anasema fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sanatin mimma ta'uddun. Haya mahisabu marefu sana, hatuko katika tafsiri. Sisi tuko kuna mahala ambapo tunapotaka sisi hapa Ni kuchukua ushahidi kwenye aya hii kwamba binadamu ana tabia mbaya, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuwache tabia hii. Hapa itakuja swala, kwa nini Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu na binadamu kachagua tabia hii? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiondoe yeye mwenyewe? Au sio? Itakuja tabia hii, suala kama hii ni watu wa falsafa, ni watu wa science. Lakini ilmu kama hizi ni ilmu ambaye ni ya kutengeneza ya buhuth. Allah subhanahu wa ta'ala kampa uwezo binadamu uhuru. Sasa ile uhuru ndio inambaza, na ile uhuru aliyokupa ni neema, lakini atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, atatuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Maana siku hiyo, siku ya kiyama, kwa sabio watu, kwa hawa hawa makafiri, hawa makafiri, siku hiyo, siku ya kusimamishwa, wa kufanyiwa mahisabu kabla ya kuingizwa motoni. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ni sawa sawa na miaka 50,000 ya duniani ambayo tunaizoea mahesabu yetu sisi. Basi msimamo wa siku hiyo watasimamishwa makafir 50,000 sana. Kwa hivyo hii ya kuua, ya kutoa bomu mara moja halafu ukaua watoto, wanawake wengine hawana makosa na nini, we tuona hapa sisi tunaona kwa nini Mwenyezi Mungu watu anawachia tu watu kama hawa? Hujui siri ndani yake ni nini. We lazima uwe na imani, imani yako isije ikayumba. Allah subhanahu wa ta'ala hana kawaida ya kumdhulumu mja wake, lakini mambo yale anayafanya yale yana mahisabu yale. Mara moja tu raha hivi, raha ya kuona wewe ukangushe bomu kwa mahospitalini, mashuleni, masokoni, wanaua watu, hujui Allah wale watoto wale kashawachagulia kwamba watakwenda mahala pa usalama, kifo cha usalama. Unafahamu, hawana hisabu siku ya Kiyama. Watoto wale wanakuja na wanataallaq, utaona hawana hisabu, hawakai hata saa, hawana hisabu, wanafufuliwa watu, wanaambia haya moja kwa moja peponi. Lakini hawa wanaifanya mahisabu yao tu kabla. Sheikh Ramadhan, hebu kidogo, napenda sana sogea Sheikh Abdullah hivi kidogo. Fi yawmin kana miqdaruhu, siku hiyo kufanyia mahesabu tu. Kwa nani? Kwa makafiri, lakini si kwa Waislamu. Waislamu kweli watacherewa wengine, lakini sio muda huu. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, sawa sawa na hisabu yetu ya kidunia miaka 50,000. Kule shekhe hakuna mchana, hakuna usiku. Hii usiku na mchana ni hapa tu duniani, kule hakuna kulala.
Hakuna kupumzika. Wewe mtu mwenye kujua habari anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza kutoa bomu kwa uwa watoto? Akawa na imani kabisa na habari hii anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza kufanya mambo kama haya? Au sisi Waislamu kwa ujumla, wako wengine majambazi wauaji, anaweza mtu akaingia nyumbani wa mtu akaleta fujo, akachukua kitu, akaua watu ulioko, wakabaji, wengine wazinifu, wengine. Alhasili, Allah subhanahu wa ta'ala anajua mauqifi hiyo kabla ya kwenda, maanake inafika hadi adhabu yake hii mahisabu, anatamani ende motoni, hajui huku moto kuna vitu gani. Kwenye ile mauqifu tu, ile mauqifu ya mahisabu, adhabu yake, hakuna usiku, hakuna mchana. Hisabu hiyo kuna fahamu ni hapa duniani tu. Sasa jua itasogezwa, itakuwa karibu na sehemu ile, wanasema kama itatandikwa shaba yote. Vipi hali? Vipi mtu jambo kama hili akijikilifikiria, akikusanywa mtu huyu ana dhambi ya kuwatupa wazee wawili, akakusanywa na kufanywa mahisabu dhambi yake ile, vipi? Huyu kakhini kaminiwa amana, halafu kakhini, vipi mahesabu yake? Si watu wote wa 50,000, hapana, si watu wote, lakini wa 50,000 ni wale sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafir bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi'. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Wengine hawafiki, wako Waislamu ambao kutokana na makosa yao wataingia motoni taban, na mahisabu yao kuna fahamu haitafika hiyo. Lakini watu wazito, watu kama hawa waliofanya kama hii, kusimamishwa tu kufanya mahesabu, kwa nini wewe ukafanya hivyo? Utakusanywa yule mwenye kutoa amri wote, tangu rais mpaka waziri mpaka na watu, fi yawmin kan 50,000 sana. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpinzani wako huyu na wengine wanamfuata huyu. Basi anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila. Hakuna kitu kama subra, Sheikh. Tena usubiri subra iliyokuwa mzuri. Ni aina gani subra hii? Allahu akbar, ni refu sana. Innahum yarawnahu ba'idan, hawa starehe zao na raha zao walizonao inawaghuru ile raha, inawadaa ile raha. Yarawnahu ba'idan, wanaiona siku hiyo mbali kabisa. Wanarahu qariba, lakini sisi tunaiona kama ni karibu mara moja. Huyu anafanya namna hii, anaweza kapigwa risasi na yeye yuko mbali kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata almar qamat qiyamatu, akifa mtu qiyama yake inaanza pale, qiyama binafsi inaanza pale. Innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariba.
Ni siku gani hiyo ya Rabbi? Siku gani hiyo ya Rabbi? Innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Siku gani hii ambayo kwa wao naiona ni mbali na sisi ni kwetu ni karibu? Ni siku gani? Yauma takunu samaa kalmuhl, mbingu yote siku hiyo itakuwa kalmuhl, itayayuka vile kama unavyoyayusha risasi au shaba vile. Unaona zilzala ikifika mahala majumba yanavyopukutika, unafahamu? Lakini hiyo samaa yote itakuwa kalmuhl. Almuhl ni shaba au risasi ilivyoyayushwa, halafu inamwagika maji inakuwa silo kwa gumu. Kitu gani inakuja mpaka ikafanya hivyo? Ni refu, darasa refu hili. Halafu ya pili, yauma takunu as-samaa'u kalmuhl waljibali kal'ihn. Yauma takunu as-samaa'u kal'ihn, au sio?
السماء كالمهل، يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال
Watakunu watakunu aljibalu kal'ihn. L'ihn ni kitu gani? Jabali tunaijua sisi, kila mmoja anajua milima. Siku hiyo itabadilika, itakuwa kwa nini? Kal'ihni. L'ihn. L'ihn ni sufi iliyokuwa nyepesi sana, inavyopigwa na upepo ikawa inafurushwa namna hiyo. Unafahamu? Maana wewe inafurushwa kabisa, iko uzito wake na mambo yake na nini. Sasa inasababishwa na nini hii kiutaalamu? Mahala watu wanaofika utaalamu, kwa nini jiwe liwe unga? Leo sisi tunafahamu kama unaweza kuchukua jiwe ukaitia kwenye mashini ile au ukatoa vumbi hasa, na vumbi ile ikija kwa upepo inafurushwa, au sisi tunazoea. Sasa hakuna mashine siku, kuna nini? Ni mada refu Sheikh, kiutaalamu asili ya jiwe ni nini, na ikitolewa kwenye jiwe inabaki nini? Wana science wamefanya bahth kwenye maji, wamefanya bahthi kwenye mawe, wamefanya bahthi sehemu mbalimbali, lakini wamefika mahala inasadikisha hii aya au kukadhibisha. Lakini hapa inshallah ikifika wakati wa kufika kwenye Surat al-Ma'arij hiyo, kuna mambo adhimu ndani yake. Watakunu aljibalu kal'in, siku hiyo ambayo nini itakuwaje ya Allah, itakuwa nini siku hiyo? Maana siku ya kiyama, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, au sio? Hiyo moja. Na samau kalmuhl waljibalu kal'ihn, ndiyo mambo mbadiliko huo. Yawma tubaddalu Al-ardu ghayra al-ard was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Mbadiliko, hakuna kitu kitachoondoka, lakini kuna mbadiliko. Allahu akbar. Hapa inakuja nini? Ya Rashid, wala yasalu hamimun hamima, wala yasalu hamimun hamima. Siku hiyo ndiyo wakifufuliwa watu wakiwekwa kwenye uwanja huo, baada ya mambo yanavyokuwa hivyo, watu wote wanawekwa kwenye uwanja huo. Ndiyo siku ambayo wala yasalu hamimun hamima, hakuna mtu mwenye kuuliza mpenzi wake, hana haja naye siku hiyo.
Kuna kuulizana.
Hakuna. Sheikh Ramadhan, hakuna siku hiyo. Ikiwa mtu anampenda mtu, mwisho siku hiyo humuulizi tena, Sheikh Ramadhani leo hakufika darasani, hakuna maulizo haya tena. Sheikh Abdallah leo hakuja darasani, hakuna maulizo haya. Suala kama hii halipo kabisa. Wala yasalu hamimun hamima. Halafu je, atakuwa yupo hayupo? La, yubassarunahum, unamwona anapita mbele yako hivi. Wallahi tulivyokuwa na Sheikh Abdawab, aya hii kachelewa sana. Nilichota kiasi ya kuchota kiasi changu, yamenipita mambo yaliyonipita. Maana Mwenyezi Mungu amarehemu, yeye ashakufa. Nilipata habari ameshaondoka duniani, lakini bwana alikuwa hatari, ni bahari hii. Je, atakuwa mbali huyo hamim, atakuwa mbali na mpenzi wake? Ikawa maana unaweza kumuuliza mtu ikiwa yupo mbali kwa umbali wake, au sio? Humuoni fulani kwa wapi ni nini, kwa ile umbali. Lakini hapana, huulizi kwa ajili ya umbali. Yubasarunahum, anakupita hivi hivi mbele yako. Hii moja. Siku hiyo yawaddu almujrim, Allahu akbar, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawm ad-din thumma ma adraka ma yawm ad-din yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Yawaddu al-mujrim. Al-mujrim ni mtu mwovu aina yoyote vile, amekusanywa kwenye kalima ya al-mujrim, ni mwenye makosa. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi yawmidhin, anatamani yule mwenye makosa kujigomboa siku hiyo kwa kitu gani? Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi au sio min adhab, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin, sio yawmidhin, siku hiyo. Wa kwanza kabisa bibania, mtoto. Wewe una leo ukipata mtoto uko tayari kupoteza nafsi yako kumuokoa mtoto wako. Tena si binadamu tu, mpaka wanyama. Hili suala tabia ya nafsi tuiache, itachukua muda mrefu sana. Ile Uhanani ya nafsi na mtoto. Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtangulisha huyu mtoto kuliko baba, kuliko mama, kuliko ndugu, kuliko kakimbilia kumtangulisha nani? Hii ni mada refu Sheikh Ramadhan. Hiyo kutangulishwa tu huyu mtoto ni mada refu. Yawaddu almujrimu law yaftadi, kujigomboa, yaumidin, siku hiyo, bibani. Mtu wa kwanza ni mtoto, atakubaliwa? Akubaliwa. Halafu
Sahibatihi wa akhihi,
wa sahibatihi, wa pili ni mke. Ni kwa nini mke ni daraja ya pili? Kwa nini? Hii ni mada refu na time mwenyewe na lakini hasa mkewe uko tayari kumtoa, mtoto wako uko tayari kumtoa, mkewe mtu uko tayari kumtoa, mke ambaye ukija ukimkuta mtu tu anazungumza naye unaweza kuipoteza nafsi yako, kweli si kweli? Lakini siku hiyo uko tayari kumtoa, uko tayari, mtu yuko tayari kumtoa mtoto wake au watoto wake, na mkewe yuko tayari vile vile. Hata akija dume pale akamwambia namchukua huyu bwana, wewe ujiokoe na adhabu huyu, yuko tayari. Lakini hapa duniani hayuko tayari. Yuko tayari ambia utaniua, lakini hapana.
sio utujua.
Mtoto ana uzito na mke ana uzito, lakini kwa nini kamtangulisha mtoto na kwa nini
Wa kwanza mtoto, wa pili
Na hikima kubwa sana. Wa sahibatihi wa akhihi.
akhihi
Sasa ndugu anakuja daraja ya tatu, yuko tayari vile vile kumtoa. Halafu
fasilatihi allati tuwi,
wa fasilatihi allati tuwihi, ambaye ukoo wake mzima, ambayo anapata tabu huko anakokwenda, halafu ndiyo marejeo yake kwa ukoo wake wote kabisa, mamake, mtoto wake, mkeo, ndugu zake, jamaa zake, mashemeji, nani. Lakini huko fasila pale ndani ya ashira, maanake
Shirati.
ashira ile huko tayari kutoa wote hao. Adhabu si mchezo kule. Adhabu Mwenyezi Mungu huwa anatupa habari hii ni nani? Sio BBC wala idhaa ya London wala China wala nani. Adhabu hii, habari hii anatoa nani? Ina shaka haina shaka? Wa fasilatihi allati tuwi, je, inatosha hapa? La, wa man fil ardi jami'an thumma yunji, walioko katika ardhi wote yuko tayari, ikiwa katika miliki yake. Nani? Mtu leo rais wa nchi leo, unafahamu raia wake, majeshi wake, maaskari wake, ni wote ni wake, ni miliki yake. Hayuko tayari hata askari moja kupata maradhi au kufa, hayuko tayari. Lakini siku hiyo yuko tayari kwa toa yote, aokoke yeye. Waman fil ardi jami'an thumma yunji. Haya, hebu tazameni hapa, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhi bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakumtaja baba wala mama hapa?
Ngoja, usifanye haraka, usifanye haraka, msibahatishe bahatishe. Kwa nini? Tazama izza na sharaf, utukufu wa baba na mama. Huwezi kuwagomboa, huwezi kuwafanya ndio wa kugomboa. Izza na sharaf, tukufu. Leo watu wanachezea, anamchezea babake na mamake ni kama mtu wa kawaida, lakini tazama izza na sharaf Mwenyezi Mungu aliwapa. Tazama karama, si mtoto, si mke, si ndugu, si ashira, si ulioba katika ardhi yote kabisa utatamani lakini baba na mama hakumtaja. Baba na mama Allah subhanahu wa ta'ala kawatukuza, kasema nini? Waqadha rabbuk alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Ameshapitisha hukumu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakuna pa kuabudiwa isipokuwa yeye tu na kuwafanyia wema wazee wawili. Hebu tutazame leo, wako tayari watu kuwafanyia wazee, watu wengine wasome wanajua, lakini wanasokotana na wazee wao. Hatari sana, ni laana kubwa sana hiyo. Yafaa mtu kama huyo atafakari, afanye mahisabu, afikiri usiku na mchana, apatane na wazee wake, ikiwa pana nguvu apatane na wazee wake, la si hivyo kashangamia huyo. Lakini katika aya nyingine anasema yauma yafurru almar'u, yauma yafurru almar'u, siku hiyo hiyo, siku ya Kiyama, yafurru almar'u, anakimbia mtu, anamkimbia mtu nani? Yauma yafurru almar'u min akhihi. Kwa nini hapa katangulisha ndugu na kule kamtangulisha mtoto? Yauma yafurru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Hapa kataja wazee wawili hapa, Sheikh Ramadhan, kwa sababu mfirar, kukimbia, kumkimbia mtu tofauti na kumtoa kwa ajili ya mhanga uokoke wewe. Ina maana siku hiyo kuna fahamu, utamwona babako na mamako, lakini huna alaka naye, utamkimbia, lakini sio kujigomboa. Hii ni karama ya wazee wawili. Yauma yafurru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, halafu wa sahibatihi wa. Kwa nini mtoto kamweka mwisho na hapa mtoto kamweka mwanzo? Shekhe, ni mada refu hiyo, na inshallah tufike hapa, na maksudi yetu sisi katika darsa yetu hii, ni kitu gani mpaka tukafika hapa? Wapi? Kwa nini tukafika hapa? Kitu gani ilitufikisha katika sura al-Ma'arij? Nini? Sheikh Abdullah, wewe
Kubadilika badilika kwa binadamu.
Sheikh Rashid, kwa nini tukafika hapa tukatoka kwenye sura ile? Kwa sababu Sheikh kagusia inna al-insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua.
Mada yetu.
Illa almusallin. Sasa tuwataja kwa nini binadamu mpaka tukafika hapa? Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tubadilike na ile tabia tulionayo, tubadilike na tabia tulionayo, ambayo tabia ile tumetengeneza sisi wenyewe. Tuachane naye, tuache maelekezo ya tufuate maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ramani aliyotuchorea ndiyo tuipite. Nafahamika vizuri hapa inshallah. Katika aya hii inabidi tuchelewe sana, kwa sababu kuna mambo vituko tunafanya sisi mengi tu Mwenyezi Mungu hayataki, lakini sisi tunaona haya ni nini? Furaha kwetu. Lakini furaha ambayo furaha kama hii haitaki Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha anaitaka Allah subhanahu wa ta'ala shukrani, kumshukuru Allah, na ukipita katika khita aliyokuchorea. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyyan siwak. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.